Ni wiki mbili tangu mikutano ya kisiasa ya wanaCORD kung'oa nanga kushinikiza serikali kufanya mazungumzo ya kitaifa. Kutoka Migori, Kisii na hata Mombasa wakapewa makaribisho makubwa na wafuasi wao. Lakini sasa baadhi ya viongozi waliotaja kutoka katika kaunti tano za jamii ya Wamasai wamewashauri kuwa wageni hawawataki na kuwa mikutano hiyo haitafanyika katika ngome hizo ng'o, kwani wanaCORD hawajawashauri.
Right now we need peace. Our country is facing so many challenges and insecurity and many others, and economical all over the world. That is what we should be addressing at the moment, not a political rally.
Tunamuuliza kiongozi wa CORD aachane na mikutano hizo za kuambia watu twende Sabasaba ama twende kwingineko, kwa sababu hiyo ni ya kuharibu vijana wetu.
Sisi tumekataa kama viongozi, na tafadhali wasijaribu, maana hatujui ni nini inaweza tendeka huko.
Msimamo huu mkali hata hivyo unajiri muda mfupi baada ya gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago kulegeza marufuku yake ya awali kwa wanaCORD kutofanya mkutano wao Eldoret.
It is my responsibility to ensure their normal lives are not disrupted by anything, regardless of political affiliation, regardless of religious affiliation, regardless of anything.
Ni jana tu ndipo wanaCORD wakiongozwa na kigogo wao waliapa kuwa hawatatetereka na marufuku hizo na kuwa kilio chao kwa niaba ya Wakenya sharti kisikizwe.
Hatujajua kama kuna hali ya hatari kule Eldoret, haijatangazwa. Kwa hivyo sisi hatujui, tunatangaza hapa ya kwamba tutaenda Eldoret, mwingine apende asipende.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.